Wasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale yote ambayo yanazidi kuendelea katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Aliyekuwa naibu rais wa taifa letu la Kenya wa pili, Rigathi Gachagua, amepeleka serikali ya Rais William Ruto mahakamani kwa kuweza kumnyang'anya ulinzi. Ladies and gentlemen, mambo ni mengi ambayo yamesababisha mpaka Rigathi Gachagua kuelezea sababu ya kupeleka serikali ya Mheshimiwa Ruto mamlakani. Katika barua ambayo ameweza kuitoa tena kwenye mitandao ya kijamii akielezea jinsi ambavyo maisha yake yapo hatarini, anasema kwamba yeye kama mbunge wa zamani, yeye kama naibu rais wa pili, anapaswa kupewa ulinzi. Wacha tu niweze kukusomea mambo mawili matatu ambayo Rigathi Gachagua ameweza kuchapisha, alafu nitakueleza kwa undani kitu ambacho kimesababisha Rigathi Gachagua ameweza kupeleka kesi mahakamani. Sikiliza. Assassination attempts and violence against my life. Reference is made to the above subject matter for your immediate action and attention regarding my security, that of my family, my supporters, and my property. As you are aware, you have a constitutional responsibility and a duty to protect the life and the property of every Kenyan, as enshrined in the Constitution of Kenya 2010. However, in this case, Mr. Kanja, you are clearly perpetuating crime and violence. Further, take note of your constitutional establishment under Article 245 of the Government of Kenya, of the Constitution of Kenya, and more especially Article 245(2)(b) on independent command of the National Police Service. This is as you dine in the oligarchy and anarchism of the current and popular regime. Mighty, it has been forgotten to you, IG. I served as the Member of Parliament for Mathira constituency from 2017 up to 2022. And after which I was elected and joined on a joint ticket with His Excellency President William Ruto, serving as the second Deputy President of the Republic of Kenya from 13th September 2022 to until sham impeachment in 2024 on flimsy and trumpet up charges by the sponsor well known to you. You are aware, and it is with a public knowledge, that this matter has been taken to court within the territory of the Republic of Kenya. You withdrew my security in a clear, thorough out scheme and backward conspiracy to make me vulnerable to organized criminal gangs in cohort with the police and the security agencies. So unasikia kitu ambacho kimeweza kupeleka ama kimeweza kusababisha Rigathi Gachagua na wandani wake kupeleka serikali ya Mheshimiwa Ruto mahakamani pamoja na National Police Service. Number one, it is because aliweza kuondolewa mamlakani. Number two, it is because aliweza kunyang'anywa usalama wake ama ulinzi wake. Kama wewe ni mgeni, piga subscription tuweze kulichambua ile kwa undani, kwa sababu mimi ni Mr. Eagle Ezra na hichi ndicho kituo chako nambari moja ambacho kinajisimamia. Kitu ambacho nakuomba ni uzidi kupiga subscription, uzidi kubonyeza kengele, uzidi kushare content zetu, tuendelee kukaa familia kubwa. So ladies and gentlemen, sababu ni mbili ambazo zimesababisha Gachagua kupeleka serikali ya Mheshimiwa Ruto mahakamani na polisi. Umesikia akisema kwamba aliweza kuondolewa mamlakani kwa njia ambazo hazikuwa na maana, hazikuwa za haki. Kwa hivyo basi ameweza kupeleka kesi mahakamani na kesi yake inaendelea mahakamani akitaka kwamba haki iweze kutendeka, akitaka kwamba aweze kupata haki kutoka mahakamani, kwa sababu anahisi kwamba zile ama yale makosa ambayo yaliweza kuletwa kwake yeye kuweza kuondolewa mamlakani hayakukuwa yanatosha mboga. Tunaelewa serikali iliweza kusema kwamba Gachagua alikuwa na undermine President Ruto, kama vile kumtishia, kama vile kueneza ukabila, kama vile wanasema sijui alikuwa ni mfisadi, pamoja na mambo mengine. Sote tunajua kipindi ambapo William Ruto anataka kukuondoa mamlakani, anataka kukatisha urafiki na wewe, lazima aweze kukuita majina. Juzi mliona akiita Justin Muturi incompetent cabinet secretary baada ya kukosana na yeye, lakini kipindi ambapo walikuwa marafiki alikuwa anasema kwamba yeye ni mtu mzuri. Hiyo ndio reason number one ambayo imeweza kusababisha Bwana Rigathi Gachagua kupeleka serikali ya Mheshimiwa Ruto mahakamani. Number two, ameweza kupeleka kitengo cha polisi mahakamani kwa sababu waliweza kumnyang'anya ulinzi wake ambao unamchunga, kitu ambacho anasema kwamba kimeweza kumuexpose kuelekea kwa maadui ambao wanampangia mabaya. Anasema kwamba licha kwamba aliweza kuondolewa mamlakani, anapaswa kuweza kupewa ulinzi wake. Once a time alikuwa ni mbunge, kwa hivyo basi anapaswa kupewa ulinzi. Vile vile alikuwa ni naibu rais. Gachagua anasema kwamba anapaswa kupewa ulinzi kwa sababu kuna kesi mahakamani. Kesi haijaweza kuamua kwamba aliweza kuondolewa mamlakani sasa kihaki. Gachagua, kulingana na jinsi ambavyo nimeweza kusoma kile ambacho Gachagua ameweza kueleza, anasema hivi: ile siku ambayo mahakama itaamua kwamba okay, basi aliweza kuondolewa mamlakani, sasa serikali inapaswa kumnyang'anya ulinzi. Lakini kwa sasa hivi kutokana na kwamba kuna kesi ambayo ameipeleka mahakamani, anataka ulinzi wake uweze kurejeshwa mpaka siku ambayo bado kesi itakapoisha kutoka mahakamani. So number 2, ameweza kupeleka kitengo cha National Police Service and also the Inspector General mahakamani akitaka aweze kupewa ulinzi wake kwa sababu kuna kesi mahakamani. Na kulingana na Gachagua anasema kwamba kipindi ambapo kuna kesi mahakamani bado hajaweza kupatikana na makosa. Kulingana na Bwana Gachagua anasema kwamba kunyang'anywa kwake maafisa wa polisi ama ukipenda ulinzi ambao unamchunga, unachunga supporters wake, unachunga kitu ambacho kinaitwa mali yake na unachunga familia yake, kumeweza kufanya maisha yake kukua hatarini. Mfano, Gachagua akasema kwamba mnamo tarehe 28 Novemba mwaka 2024 aliweza kushambuliwa upande wa Limuru, Kiambu County na magenge ya Mungiki. Vile vile Gachagua akasema mnamo tarehe 28 Disemba mwaka 2024 Gachagua aliweza kumwagiwa vitoza machozi na Inspector of Police upande wa Nyandarua alipokuwa kwenye mikutano yake tu ya mazishi. Namba 3, Gachagua akasema kwamba Januari tarehe 18, 2025 akiwa Kamkunji ama familia yake ikiwa Kamkunji upande wa Nyeri, mke wake alipokuwa anaandaa hafla ya kikanisa, ule mkutano ambao ulikuwa unapaswa kuhudhuriwa na yeye uliweza kushambuliwa na kikosi cha Mungiki. Hivyo basi anahisi kwamba anapaswa kuweza kupewa usalama. And that is the reason as to why ameweza kupeleka kitengo cha National Police upande ama Inspector General pamoja na National Police Service upande wa mahakama kwa kile ambacho anahisi kwamba ananyimwa ulinzi wake. March 23rd, Gachagua akasema kwamba akiwa upande wa Cathedral St. Peter's Cathedral in Nyeri, Mungiki waliweza kumvamia akiwa kanisani, kitendo ambacho anasema kwamba ni kutokana na kwamba ameweza kunyang'anywa ulinzi wa kutosha. March 29, 2025 akasema kwamba kipindi ambapo alikuwa anafanya rallies zake upande wa Nakuru, maafisa wa polisi ambao wanapaswa kumchunga waliweza kumwagia tear gas mikutano yake, walikuwa wanataka kumzuia na walikuwa wanataka kumuondoa kwenye huu ulimwengu ambao anaishi. And that is the reason as to why ameweza kupeleka Inspector General wa polisi mahakamani.
Finally, tarehe 6 Aprili mwaka 2025, Gachagua anasema kwamba akiwa upande wa PCEA Kasarani East Parish Mwiki, Nairobi, magenge yaliweza kumshambulia kanisani, kitu ambacho anaeleza kwamba walikuwa wana target maisha yake, walikuwa wanataka kumuondoa kwa sababu anapiga hii serikali ya William Ruto msasa, kwa sababu anazidi kumpea William Ruto wakati mgumu. Kwa hivyo basi anasema kwamba kipindi ambapo kesi yake ipo mahakamani, ambaye ameweza kushtaki serikali kwa kuweza kumuondoa mahakama, yani mamlakani kwa njia ambazo hazikuwa zinaonekana, anahitaji ulinzi wake. So ameweza kushtaki serikali ya Mheshimiwa Ruto, Ruto yeye mwenyewe kwa kuweza kumnyang'anya usalama, kwa kuweza kumuondoa mamlakani, na vile vile ameweza kushtaki kitengo cha National Police Service wakiongozwa na Inspector Generali. What is your take, ladies and gentlemen? What is your take? Unahisi kwamba Rigathi Gachagua anapaswa kuweza kupewa ulinzi kwa sababu kuna kesi yake mahakamani bado haijaweza kuamriwa? Nyote mnakumbuka kwamba mwezi wa 5 hapa ndipo mahakama itakuja kutoa mwelekeo halisi kuhusu na kuondolewa kwake Rigathi Gachagua mamlakani. Na Gachagua sasa ameweza kupeleka kesi nyingine mahakamani kwa kuweza kunyang'anywa ulinzi. Wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.